Leo nimefurahi sana, nimefurahi. Nimefurahi. Nimeona kuna watu wanachongoa Junior. Mtoto wa baba. Na inakubalika. Account ni yako, ukiamua kupost kwa X, post, jibambe. Ukiamua kupost kwa Facebook, post. Ukiamua kupost kwa Instagram, post. Uko na right ya kufanya ile content inakubamba. Mashallah. But hiyo si point yangu. Wacha niwaambie kitu moja. Huyo Junior mnachongoa ako na kitu ile nyinyi hamna. Hata mimi sina, wacha tu niseme mimi sina kitu Junior ako naye. Na ni self esteem. Unajua nimeangalia hao watu wote wamefanya hizo video. Number one, utaona ni watu self esteem yao iko chini sana. Iko chini sana. Na self esteem ndio huamua kwa maisha yako kama utafanikiwa ama utafanikiwa. Sijaongea juu ya do ati Junior ako na do kuwashinda. Sitaki kuweka point huko. Sitaki kuweka ati Junior ni mtoto wa Raila. Tuongele tu vitu za life za kawaida. Self esteem ya ule kijana ni hatari. Because mnajua Junior huenda hadi kwa TV anasema juu hiyo condition yake ni ugonjwa. Mimi sitaki hata kuambia ujafa hujaumbika, hiyo ni yenyu. Mimi nataka kuambia mtakufa maskini because self esteem yenyu iko chini chini, na vile naona hizo video mnafanya inamaanisha self esteem yenyu haiwezi grow. Yaani hiyo ndio kitu inanibamba. Sitaki kuongea juu ya do ati nini ati Junior ako na do kutushinda, du, ni self esteem. Nimeona hadi kuna mama mwingine ukiangalia ile curtain. Curtain tu iko nyuma yake ni curtain ya kuteseka. Lakini huo ni mtu atateseka. Unajua kuna wale watu ishi kwa bed sitter ama si hata kwa bed sitter, bed sitter iko na choo. Kuna watu ishi kwa nyumba mabati hadi wanakufa juu ya self esteem yao iko chini, hawajiamini. Inabambika. Yaani nimeona tu hizo video nikaangalia. Angalieni hao watu wamefanya hizo video. Yaani hadi nikaona kuna mtu mwingine anakaa kwa 40 years. Lakini ukiangalia hata simu anatumia, yani ni mtu tu ako kwa shida na self esteem yake iko chini. Because mimi napenda jokes, lakini kuna jokes zingine zile hii ni wivu na chuki, yani ina mtu tu anasafa na vitu mingi sana. So nyie endeleeni kujibamba. Enjoyini hiyo environment mnafanya hizo video because mtakufia hapo. Nyie mnacheza, unajua ile Mbogi Junior huongelesha hata vile budaki alidedi kusimama kuongelesha hiyo crowd. Na hiyo mdomo wake mnasema ni kombo. Anaongea hivi. Astamati. Mimi nishaiona watu wengi wako na do, wako na pake. Lakini mwambie hata asimame mbele ya watu 20 aongee, haezi ongea. Yeye anaweza tu fanya, anajua kufanya biashara tu, afanye hizi madili, anajua tu ku make moves, lakini asimame apewe mic hivi address watu. Nyinyi mnacheza na kuwaongelesha watu, kuongelesha Mbogi umesimama hivi. Unaongelesha watu kaa 50 ama watu kama thao, president yuko hapo, sijui nani nani. Si hata tu, achana, kuna ile kuongelesha tu watu wa kawaida. Na kuna ile kuongelesha sasa wazito, umesimama hivi una address wazito. Hiyo ni kitu Junior hufanya daily. Huyu kijana self esteem yake ni hatari. Na self esteem ndio inaamua kwa hii maisha utakuwa mtu bloody fua ama wa kishebetu. Angalieni, mliona bibi ya Junior Ayelo. Huyo alimdanganya na hiyo mdomo mnasema ni kombo. Na chances ziko very high. Si hata chances ziko very high. Watoto wao watakuwa na self esteem hata kushinda watu wenyu. Tuambianeni ukweli bana. Angalieni hao watu wote wamefanya hizo video za kuchongwa Junior. Tuseme tu ukweli. Angalia pali wanaishi. Utajua tu ni watu wanasafa, self esteem iko chini. Unaweza pimanisha self esteem ya Junior na hawa. Junior amekuwa na hii condition kuanzia lini? Na kuna ofisi zingine mimi nasikianga hadi story Junior huingia anaongelesha mabazu. Yaani ile sauti vile anajitambua hata vile anaongea hivyo unaogopa. Nyinyi mshaona mtu mdogo lakini vile anaongea ni ile kujitambua, hadi unaanza na nyinyi mjaona tu mtu mdogo hata lakini tu ile kujitambua anajitambua hadi kama uko na mwili unaogopa juu because haujui huyu msee ni karao Ama ni yani tu ni mtu tu hauwezi jua, lakini amesha kuonesha anajitambua. Nimeona hizo video. Naangalia hata unajua video zingine unaangalia hata watu wanafanya video unachoka tu. Unajua yani unaangalia mtu anachongoa mwingine na huyu mtu unachongoa self esteem yake hauiwezi, si mambo hata na pesa. Tuachane na mambo ya pesa. Mseme dynasty tuachane na hiyo. Because tuseme Junior hata angekuwa na hiyo condition na ako na pesa na hana self esteem, hangeweza kuongea mahali. Nyi mnaonaga watu wangapi hata wako na condition kidogo, unapata hadi miaka fulani bado wanaishi na mamao, yani juu ajitambui. Kuna watu wangapi hata wako na condition worse kushinda Junior, unapata hata ameshindwa kutoka home kwao because ajitambui, because kuna vitu zingine hata kama uko na pesa haziwezi kusaidia. Mashallah. Huh? Jamal ule juzi niliona Nation ikisema ati sijui walikuwa wanasema sijui anarusha watu pikipiki sijui pesa. Jamal si alienda kuwekewa nywele, mwanaume ashafikisha 30 years. Self esteem iko wapi? Si alienda kaenda kuwekewa nywele, wewe ushafika 30 years, uko na pesa, uko na pesa. Unajua ukiwa na pesa pia kuna vitu zingine hazifai kukusumbua. Jamal ako na 30 years if I'm not wrong. Lakini alienda kuwekwa nywele. Self esteem dire. Sasa mimi hata naangalia hivi self esteem ya Junior, mi hadi mimi naiogopa. Si kwa ubaya, naangalianga self esteem ya huyo kijana na zile stori zake nishasikia vile anajitambua. Sasa huyu mtu nyi mnaingianga huko X muone vile watu huchongolewa huko X. X watu wanachongoanga hadi urezo huko, watu wajali. Ya TikTok yenyu ni shadow. Junior ashaambiwa kila kitu. Sasa hata nyinyi mnafaa mtafute mchongwano mpya. Nyi mko nyuma, angalieni. Lakini si unaona pia nyinyi ni watu mnaishi tu kifedule fedule. Unajua maisha yenyu yani ni ya kifedule fedule, hamwezi jua, ndo maana mko nyuma. Unajipata? Yani kuna vitu zingine mtu unajua huwezi chongoa mtu kila siku, uko na kichwa kubwa, uko na kichwa kubwa, uko na kichwa kubwa, atazoea na hatakuwa anasikia uchungu. So inakuanga best ukitafuta mchongoano mpya, umwambie sasa kesho uko na macho ndogo. Unajua huwezi ambia mtu tu kila siku uko na huyu mtu ai, of course sasa utamwambia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hata sikia vibaya. Yaani naona tu hivi yani Kenya tuko na mafala. Lakini poa pia, unajua tunataka pia watu wengine muishio maisha ya umaskini. Juu hiyo ndo maisha mmechagua. Unanipata? Akili yako ndo inaamua kwa hii maisha kama utafanikiwa ama utafanikiwa. Lakini ukiangalia hao watu wote akili zao ni za kifedule fedule.